Zuchu ameachia video ya wimbo wake mpya Mwambieni, wimbo ambao alianza kufanyia promotion kwenye peji yake ya Instagram kwa muda kidogo kabla ya kutoa video leo hii. Video ambayo imeongozwa na director Hans Kana ambaye amefanya kazi nyingi tu nzuri za wasanii kutokea Wasafi. Sasa video hii kwanza imekaa kikomedi zaidi kwa sababu ya watu ambao Zuchu amewashirikisha humu kwenye video. Yupo JAYMOND na ndugu yake USWEGE. Hawa ni jamaa ambao mimi binafsi nawakubali, nimekuwa shabiki yao kwa muda mrefu sana na of course tunafahamiana. Na kitu ambacho wamekuwa kikifanya siku zote kwa JAYMOND, content zake anazotengeneza, lakini pia USWEGE, aina ya content ambazo anatengeneza zimefanya pengine kila mmoja ajitengenezee mashabiki wake ambao wamekuwa wakimsupport siku zote. So hata ukiangalia namna ambavyo wameweza kuperform kwenye video hii ya ZUCHUMwambieni, wamechekesha sana humu ndani. Sasa story ya wimbo huu ni kwamba Zuchu anawaambia watu mwambieni ex wangu kwamba mali yake imeshaliwa. Yaani Zuchu sasa hivi yupo kwenye mahusiano mengine mapya, kwa hiyo anatuma salamu kwa ex wake kwamba kama alikuwa anamchukulia poa basi huku aliko anafurahi, anaenjoy, amepata mwanaume ambaye anamjali na kumpa mapenzi kama yote. Sasa humu ndani kwenye hii video USWEGE ndiye boyfriend wa Zuchu na JAYMOND ni ex wa Zuchu. Sasa tabu ambayo USWEGE na Zuchu wanampatia JAYMOND ni vitu ambavyo vitakufanya ucheke sana, kwa sababu kwa mfano mwanzoni kabisa panaanza video inaanza kama wapo kwenye ni nyumbani hivi, alafu kuna mtu mzima ambaye nadhani sijui ni babake Zuchu ama nani anahojiwa. Baada ya hapo Zuchu anakuja naye anaanza kuhojiwa, alafu USWEGE yuko pembeni kamshika bega, anampokea pochi ile na nini, anampetipeti, unafahamu tena kama kumsapoti mke wake. So wakati haya yote yanatokea, JAYMOND yupo anashuhudia. Kuna muda uvumilivu unamshinda, anaamua kama kuleta vurugu hivi, anawapita watu, anaenda pale kumvamia Zuchu. Unaona watu wanakuja kumtuliza, wanamshika wengine na nini. Alafu USWEGE sasa anaendelea kuvimba kwa kumuonyesha kwamba uliacha mali, mimi ndo naimiliki sasa hivi. Na Zuchu naye akimuonyesha maumivu makubwa sana humu ndani JAYMOND. Sasa walichokifanya, wamefanya ile serious comedy tunasema. Unajua JAYMOND na USWEGE ni wachekeshaji, kwa hiyo hata uigizaji wao humu ndani umekuwa ni wa kikomedy zaidi. So ukiangalia video hii utaishia kucheka sana kwa sababu angalia Zuchu mwenyewe namna ambavyo amejaribu kubehave humu ndani, kuigiza pia ameweza kuendana nao, amevaa ule comedy, yani anamfanyia vituko ex wake katika njia fulani ya kujichetua na kuchekesha sana. So ni video kali, sio tu kwa maana ya ubora wa kuangalia, lakini pia hata script yenyewe inaonekana ni nzuri sana kwa namna ambavyo waliiandaa, na hata watu ambao wameicheza hii script ambao wameigiza hii story humu ndani kwa maana ya JAYMOND na USWEGE na wengineo wamefanya poa sana. So nadhani ni miongoni mwa videos ambazo ukiziangalia zitakuvunja mbavu. Utani wa JAYMOND na USWEGE umekuwa pia kwenye kazi zao. Kuna video zao umeangalia wanafanya pamoja, umeona namna ambavyo wanazinguana humo ndani na nini. So imagine sasa Zuchu amewachukua wote wawili na mmoja amekuwa mtu wake alafu mwingine amekuwa ni ex wake. Kwa maana ya USWEGE ndo boyfriend wa Zuchu na JAYMOND ni ex wa Zuchu humo ndani. Kwa hiyo nimependa sana, lakini hata mazingira Uswahili Swahili, yale maisha ya kila siku ambayo tumezoea kuyaona yameonyeshwa humu ndani. Ni video ambayo ina relate kabisa na maisha ya Kitanzania au vipi? Nimependa kuna scene moja pia JAYMOND ni kama mhudumu hivi, alafu Zuchu na USWEGE wamekuja kupata huduma. Kuna muda kama wanamrushia tishu hivi, alafu JAYMOND kama kaichukua akajifutia usoni. Ni vitu fulani ambavyo vinachekesha sana humu ndani. Kuna sehemu nyingine pia JAYMOND katulia, anafanya mambo yake, anakuta kwenye TV anaonekana Zuchu, alafu anatoa ile message mwambieni mwambieni, imagine. Kwa hiyo vitakuchekesha sana hivi vitu vyote, na wameweza kujitahidi sana kuibeba hii video kuleta mazingira ya uhalisia, kwa maana ya kile ambacho Zuchu alikiimba, anataka message imfikie ex wake kwamba sasa hivi huku yeye ana enjoy, aache kujitumisha vi message, kuhangaika sana kwa sababu amepata mwanaume mwingine na yeye alimchukulia poa, ama alidhani pengine atadhalilika akashindwa kumtreat vizuri ama kumpa mapenzi mazuri. Na ndio hivi sasa hivi Zuchu yupo kwenye mahusiano mapya. Hapa nazungumzia kwenye video, sasa sizungumzi kwenye maisha ya uhalisia, ya mahusiano yake mapya na USWEGE ambayo yanamtesa sana JAYMOND humu ndani. Nilikuwa napitia hata reaction ya comments hapa, watu wengi wamecheka sana. Kuna huyu mmoja anaitwa Abdullahi Alizo ameandika ugomvi wa USWEGE na JAYMOND utaanza sasa. Mwingine ameandika hapo kakirithi, umeniwacha hoi na hayo mavazi ya kizalakushe, I'm finished. Huyu mwingine ameandika USWEGE hatari. Mwingine ameandika kazi nzuri Zuchu, I can't stop pulling up the tune but I can hear Diamond in the background. Mwingine anasema shukrani ziende kwa Hanscana, ni bonge la video. Mwingine ameandika USWEGE. Mwingine ameandika tena hapa wewe USWEGE. USWEGE na mashabiki wengi sana huko YouTube kwa sababu amekuwa akimfuatilia kutokana na content zake. The same as JAYMOND pia naye amekuwa akifanya content kali sana ambazo zina trend. Huyu anaitwa Wiz Chia ameandika ila JAYMOND ni kituko. Mwingine ameandika moto moto, on top Zuchu, naona ugomvi wa USWEGE na JAYMOND umenoga. Mwingine ameandika mimi nikimwona huyo JAYMOND navunjika mbavu sana. Mwingine ameandika USWEGE umeitendea haki video hii. Sawa. Mwingine ameandika kwamba hiyo ni nyimbo tamu japo chungu but acha tu. Mwingine ameandika Whiskies from Indonesia. Sawa. Zuchu can sing jamani, yani huyu mdada sio poa. Love from Kenya. Mwingine ameandika I love the Africanism and the comedy inside, it's bravo. There is an extraordinary beauty in our culture. So anasema kwamba ule Uafrika lakini pia una ucomedy ndani yake, ni kitu poa sana. Mwingine ameandika jamani, ngoma kali mno. Zote ni nzuri tu. Watu wengi sana wamekuja hapa wanaendelea kushare comment zao. So far video hii ina comments zaidi ya 1400 ikiwa na views 215,000 ndani ya masaa 4 peke yake. Na mwishoni mwa hii video wamevaa mavazi fulani hivi, mavazi ambayo tumezoea wakivaa watu kwenye masuala ya kitamaduni zaidi, au sio? So mwishoni mwa video wameonekana, alafu kuna ile style ambayo wanaicheza Zuchu ameiweka pia kidogo kwenye hii video. Kama ulifuatilia, alianza kuitrendisha huko kwenye page yake ya Instagram, alishaanza kuwafundisha na watu wakawa wanaelewa wimbo huu pengine unatakiwa kuchezwaje. Kuna ka style fulani hivi wanatumia kucheza wimbo huu. So hata mwishoni pia wanacheza, na katikati ya mwa video Zuchu kuna baadhi ya scenes anajaribu kucheza hiyo style. Anyway, umependa nini kwenye video hii ya Mwambieni? Hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.